DJ7 na Harmonize sasa hivi ni imekuwa sasa halifichiki tena.
Sawa.
Mtu kanyang'anywa mtu wake, Poshyqueen anataja hapo katikati.
Ndio. Ndio.
Maimartha, naamini wewe kwenye hili tayari una taarifa za ndani. Hebu tupe taarifa zikoje?
Habari inazosemekana ndio hizo na mlichokisikia ndio hivyo. Na unajua mapenzi ni majani, popote pale yanaweza yakaota, yakachanua. Kwa wacha tuwape muda.
Tuwape time.
Tuwape time. Tuwape time.
Watu wanasema Harmonize amefanya makosa kwenye hilo.
La nini? Issue ni mwanamke mwenyewe. Unajua mwanamke ukikaa vibaya hata babako mzazi anaweza akakwambia lolote kitu. Mwanamke ndio inabidi usimame.
Miaka 7 lakini ya ushikaji wa kazi.
Haijalishi, simama mwanamke. Hujawahi kusikia baba yuko na mtoto wake, mtoto yuko na baba. Kwa hiyo kikubwa hapo ni mwanamke. Mwanamke wewe mwenyewe simama, mheshimishe huyo DJ7. Lakini kama umeamua kuwa na Harmonize ni jambo jingine.
Poshi kwenye hili tunamwambiaje Poshi?
Acheze kwa step. Acheze kwa step, acheze kwa step.
Kwa nini?
Wanaume ni watu hatari sana. Ukiwachanganya na wao huwa wanakuchanganya mara mbili. Sidhani kama Poshi yuko salama sana kwa Harmonize. Sidhani. Kwa sababu Seven na Harmonize kuna mahali wameshikana. Wameshikana vizuri tu. Hata kama iko jinsi ambavyo wameshikana.
Za muda tu. Kwa mimi ambaye na experience kidogo na masuala ya production, nikiangalia humu ndani cost yake sio ndogo. Ni parefu kweli. Hivi ni kiasi gani ambacho Maimartha umeinvest hapa?
Mimi ni mtu wa tofauti kidogo. Nimedunduliza kwa kweli. Na vifaa vimenitoa jasho kweli kweli. Ya, lakini kusema the real cost, hapana, mtaniwia radhi.
Umecheza kwenye milioni ngapi?
Mamilioni yapo tu ya kutosha, lakini jamani. Mimi ni mtu wa tofauti, sipendi kumvunja mtu moyo. Kuna kitu kingine unaweza ukamtajia mtu akaogopa kabisa. Akaogopa hata kupita kwenye maduka ya kamera, akaogopa hata kupita kwenye maduka ya TV.
Siwezi.
Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Dunduliza kidogo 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 itakuwa. Though jasho limenitoka kweli. Kabisa.
Pesa imemwagika.
Imemwagika.
Kameramani milioni 7 mshahara. Vipi hiyo?
Ndio.
Hiyo mwezaje?
Si anazalisha na ameshazalisha baadhi ya vitu, hapana shaka.
Kuna watu ambao wanaanza kujaji wanasema Maimartha kaweza vipi hiyo kumlipa mtu mshahara, ndo anaanza kwanza milioni 7 hii kweli jua kali lote.
Ndo ninaweza. Mungu sio mjomba wa mtu, ndo ninaweza. Na wala sishindani, ninafanya yangu tu.
Umejipanga.
Ndo ninaweza na Mungu ni mwema. My TV ni wazo ambalo nilikuwa nalo miaka kadhaa nyuma, na nilijaribu awali lakini sikujaribu kwa ukubwa. Lakini nikaona kumbe ninaweza nikalifanya wazo hili kwa ukubwa kabisa. Matarajio yangu haswa kwenye My TV Studios, My TV ni kutengeneza vipindi vya TV, vya redio, kuviuza kwenye media tofauti tofauti. Kwa mfano, TV zetu tulizonazo hizi TBC, Clouds, Azam, na nyinginezo, Wasafi na nyinginezo. Yeah. Pia My TV Studios pia tunafanya shughuli tofauti tofauti za sherehe, kwa mfano maharusi na kadhalika. Bila kusahau kazi za UMC, documentaries, kutengeneza vipindi vya TV vya serikalini na kadhalika. Hizo pia zote ni kazi zetu, bila kusahau kulea na kukuza vipaji ya haswa vya watangazaji wenzetu. Nikikumbuka mimi safari yangu nilikotoka, nilishikwa mkono mpaka hapa nilipofika. Na kwa kuzingatia haya, mimi naomba niwatangazie rasmi makampuni wa Tanzania kwamba My TV, My TV Studios nipo tayari, uwezo ninao wa kutengeneza vipindi vizuri, ya nia ninayo, na pia uthubutu ninao. Na kwa kuanza, natoa fursa kwa wanahabari wenzangu. Kwa wanahabari wenzangu nawakaribisha sana wanahabari wale ambao wana uwezo wa kuripoti habari kwenye mikoa ya Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara na Mbeya. Kupitia Mai TV kwenye kipindi cha habari saa 24, kupitia Mai TV Studios tunatoa fursa hiyo. Na jamani, zile mic ziko wapi? Samahani. Mic box. Na pia tumejipanga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba wanahabari wote wa mikoa yote wenye uwezo wa kuripoti habari wapate fursa kupitia sisi. Utaratibu utakuwa ni mzuri tu ya. Na kwa kusema hayo, naomba niseme wazi kwamba tunawakaribisha wanahabari wenye uwezo ambao wanatokea mikoa hiyo niliyoitaja: Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Mbeya. Lakini wakati hayo pia yanaendelea, kama nilivyosema, kwenye Mai TV Studios tuna fursa. Hii ni fursa moja nzuri sana, fursa ya kumtafuta mtangazaji bora, presenter search. Hii ni nafasi ambayo nilikuwa naiota miaka nenda rudi, kwa jinsi ambavyo nimeona vijana wengi wa Kitanzania, vijana wengi wanatafuta fursa, na ni vyema ukisikia popote basi ni vyema kuzikimbilia. Kupitia Mai TV, Mai TV Studios leo hii natangaza rasmi presenter search. Utafutaji huu wa mtangazaji huyu bora utafanyika tarehe 23 na 22 mwezi huu wa kwanza Januari. Na namna ya kujisajili jamani ni rahisi tu. Namna ya kujisajili. Namna ya kujisajili ni kupiga namba 0714 08 08 80. Ukipiga unajielezea, baada ya hapo unatuma video yako kwa njia ya WhatsApp. Kamati yangu wako masaa 24 kwa ajili ya kupokea video zenu. Hakikisha address, jina lako kamili, namba ya simu yako ambayo unapatikana masaa yote unaiandika. Na presenter search hii hapa, tunaamini tutampata Mtanzania ambaye anao uwezo wa kututangazia. Kwetu sisi tunamuita ni star ajaye.